Naitwa Sia Mlimi kutoka Kinondoni Studio. Namshukuru Mungu nilikuja hapa, mchungaji nikamweleza, akaniombea. Nilikuwa niko very weak. Lakini baada ya maombi hapo ofisini nikaenda nikapumzika, nikarudi hapa. Nilikuwa na sukari kuanzia 18.8 mara ya mwisho kupima. Juzi baada ya kutoka hapa nilikuwa sili sukari, sinywi chai yenye sukari, sili embe, sili nanasi, yaani matunda yote yenye sukari nilikuwa situmii. Lakini juzi nilipotoka hapa baada ya mchungaji kuniombea, nimefika nyumbani nimekunywa chai yenye sukari nyingi, nikaweka sukari nyingi kabisa.
Amen.
Mpaka wanangu wanashangaa, sema mama, wewe umekatazwa usinywe sukari. Nikamwambia nimetoka kanisani kuombewa, nimeshapona. Yaani wakawa surprised wote na mzee. Kwa sababu nilikuwa napiga mzee mwenyewe akashtuka, Are you sure?
Na mzee akashangaa.
Nikamwambia yeah, I'm sure, wameniombea nimepona. Basi jana akaenda kanunua mananasi. Kweli alipokuja siruhusi kabisa, maana nanasi ndio tunda lenye sukari sana.
Na uruhusiwi kukula mananasi. Nanasi ilivyo tamu.
Nikachukua nanasi nikala, yani kama navamia. Nikachukua maembe nikanunua maembe.
Mimi napendaga watu kama hawa bwana. Piga Yesu makofi.
Nayo nikala. Nikachukua maembe nayo nikala. Ni throughout the day jana nilikuwa nakunywa chai yenye sukari. Nakunywa chai yenye sukari. Wanashangaa kama nimeshapata uponyaji, namshukuru Mungu. Nilipoenda kupima sukari leo tena asubuhi nimepima iko 13.4 cheti hiki hapa, yani imeshuka 5% na point na zaidi.
Ulipima lini? 5%.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, natiwa nguvu.
Mimi nataka iwe 4.8.
Amen. Itakuwa kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Jumanne ukija hapa, tulikupea maji juzi?
Ndio. Ndio nilichukua.
Ulichukua maji?
Ndio.
Ulishanywa yote?
Hapana, nakunywa kidogo kidogo.
Ah, ndio maana hujamaliza dozi kumbe.
Sikujua.
Sema amen.
Amen.
Leo utapewa maji mengine.
Amen.
Na Jumanne ukija hapa itakuwa surprise kwako na kwangu pia. Sema amen. Sema tena amen. Mbona kula ugali tu?
Maana kitu unashindwa kukitumia.
Jamani, hivi ukiambiwa usikule.